Unajua pia kote ya Rubaya kule mapambano bado ni makali, donc bazalendo bako na menace kabisa kuingia Murubaya, lakini vita bado inaendelea. M23 RDF banaendelea kusukuma renfort ya mingi, na sasa hivi banapanga kufungula njia ya Butembo Beni baende mpaka Kisangani. Selon planification kumitinge yenyewe baliingia musale ya DGDA Goma, njo bitu yenye balipanga kufanya siku zinakuya huku mbele. Tajua kama jeshi ya Rwanda inaingiza tena à peu près 7 camion ya basoda benye bameingia busiku ya vendredi comme renfort ya kusaidia aba benye biko déjà ndani ya Kongo, vita iendelee, maslahi yabo ya kupiller Kongo iendelee, kuangamiza population Bantu na kuinstaller population ya Kitusi mu maeneo ya Bakongomani, njo objectif selon ma site ya information, kwa mfano Reuters na ingine mingi yenye iko na publier hii habari. Pia Droit de l'Homme ya Geneve pia iko na publier hii habari na inaonesha kila evidence ya objectif ya Batusi ni kupiga na kuua, kumaliza babantu yote mwa hii maeneo ya Nord Kivu, Sud Kivu na kuinstaller population ya Kitusi ili kunyang'anya hizi province mbili wala tatu. Basi après vita kali sana, bazalendo M23 RDF, bazalendo bameshika mwingine yenyewe banaita Buguri. Tajua kama Buguri inapatikana karibu ya Lushebere pia Katale. Donc ba RDF M23 benye banapatikana Katale, donc biko muwasiwasi ya mingi sana après bazalendo kugonga na kukamata ile mwingine ya Buguri. Donc Buguri utajua kama sio mbali sana, donc ni karibu ya Katale pia karibu ya Lushebere. Sasa benye biko Katale donc banaingia muwasiwasi ya mingi sana. Hii position wamekamata imekuwa position mwa stratégique kwa ba rebelles. Tajua kama ukitoka Lushebere déjà unakamata direction ya kwenda Masisi centre, donc ni fasi kwenye imekuwa stratégique sana. Unaya kama bo banenda na tia maposition mafasi kwenye biko najua kabisa hapa habata tutosha mbio mbio, lakini sasa bako na shangala gisi, donc abajue mbinu gani yenyewe bazalendo biko nakuwa na utiliser sasa jua kwa na badéloger maposition zabo stratégique. Basi vita inaendelea, vita ni kali, na hii ilikuwa ni busiku ya vendredi njo balipigana na bazalendo wakabapiga na kubatosha mwa hizi maposition zenyewe mmesikia pale. Basi ile activité yenyewe inafanyikaka pale ya kwenda vers Bihambwe, Katale, Lushebere imekuwa suspendue sababu munjia muko vita na vita inaendelea. Bazalendo baisha siku ile mwingine yenyewe unasikia pale sasa. Donc hakuna mtu mwenye ataweza kupita mwele barabara kwa sasa hivi, inafungiwa mpaka peut-être vita ikaisha, njo activité ya bananchi itaendelea tena. Lakini pia Rubaya vita inaendelea, donc bazalendo FRDC bado wako na menace kuingia Rubaya, lakini RDF M23 bameingiza renfort ya mingi sana yenyewe iko naenda kuzibia, sababu FRDC bazalendo basi accéder kuingia pale Rubaya, donc itakuwa ni perte moya kubwa sana. Utajua kama Rubaya sagisi tuko nasikia kila siku kuma information, njo fasi kwenyewe kumekuwa natoka minerais ya mingi sana yenyewe iko na bapatia mamilioni ya dolari kila mwezi. Sasa bakiwapoteza, maana yake mambo ya vita itakuwa problème kwabo. Utajua kama minerais njo mchezo wenyewe iko nacheza nao, balikuwa biko naenda kudanganya kila siku communauté internationale, asema Rwanda nao banakuwaka na minerais binakuwaka hivi na hivi, lakini sasa minerais hii imekuwa natoka njo Kongo, Sud Kivu, Nord Kivu, Manyema, donc kule kote Makisangani, minerais zote za kule zilikuwa natoka zinaingia Goma, Goma zinavuka Rwanda. Ngambo ingine ukiangalia sana FDLR yenyewe Rwanda inakaa kutumikisha Mkongo inakuwa ni minerais. Donc sababu habari ya ba FDLR tulishabisikia sana. Ukifata video ya Vincent Karega, yeye mwenyewe sasa alikuwa ambassadeur wa Rwanda Kinshasa, alikuwa anasema kama ba FDLR balishaisha, balisha kuwa affaibli, balisha bakia kama batu kidogo, habawezi tena kupiganisha Rwanda. Donc na ba autorité ba mingi bo benye balisema kama FDLR haikuwaki. Manake FDLR sasa ni minerais ya Congo. FDLR ingine ya pili ni kuua bakongomani juu bapate hii province mbili, Nord Kivu na Sud Kivu. Basi vita inaendelea, bazalendo FRDC banaendelea kuikalia Ndete, Mahanga na Kazinga, lakini sasa hivi vita iko napiganiwa karibu ya Rubaya. Donc objectif sasa hivi ni kufukuza baba M23 RDF barebelles, kubatosha Rubaya na kuingia pale. Donc bazalendo pia banaendelea kuoccuper partie ya Kasenyi. Tajua kama vita iko nguvu, ukiangalia nombre yenye bazalendo biko kule na nombre ya majeshi yenyewe aba barebelles bameingiza kule ni mingi sana, lakini bazalendo biko na pigana. Donc vita sio bwingi ya batu, kumbe vita ni akili. Donc ni vitu inashangaza hata baba rebelles benye banachanganikiwa.
Lakini pia kufuatana na information ya Sud Kivu, basoda ba mingi wenye walitoka Rwanda baliingia, donc zile magari ziliingia zikenda déposer basoda côté ya Sange, kisha zikarudia kwa magharibi mabusiku moja hivi njo zile gari zilianza rudia, lakini basoda ba mingi balienda Sange, donc kusange njo wanaenda pangana ngisi ya kwenda kushika Uvira selon planification yabo yenyewe tuko nasikia kumasikio, paske kuko Barwande mingi bako nafanya mavoice za mingi, na ukifanya expérience, ukisikiliza hii mavoice zenye batu yabo banafanyaka, c'est comme si mambo yabo yenye banapangaka banaambianaka bote na basivile na basoda banakuwa balishajua bote. Utajua kama kufatana na information sasa hivi tuliona ku TV5 kama Barwande benye banapatikana Etats-Unis, donc benye banapatikana Europe, Amerike, fasi yote banakuwa biko nafanya michango ya faranga kwenda, donc inaonekana kama kule bana bainformeaka mipango yote nyengo napangiwa. Na ndio maana unaanza kusikia bako najitapatapa, oh, siye tuko danger, tunata ingia fasi fulani, tunafata fanya hivi na hivi, mungoe mtaona. Donc inakuwa ni mpango wenyewe balishapanga na bana baambia bote wale wanafanya contribution ya pesa bale. Sasa banaanza kutengeneza mabitu ingine ya bongo ya kuingiza boga mbakongole juu baone kama bataréussir mission.
Gari za babose zinaanza rudia, gari za bashefu zinaanza rudia, na vile tu sikuanza video mwanzo, ni vile tu sikuanza video mwanzo, ndio hizo zote ziko play. Marana zilikuwa siku mingi hazipite kabisa, siku mingi. Niko huku kwangu kuyulu, ndio maana video haionekani mzuri. Hapa hakukose hata 30 vehicle yenye napita. Mimi nakia kamata.
Ile ni magari yenye ilikuwa narudia après kudéposer basoda ngambo ya Sange. Donc côté ya Sange kule, wakati wowote mtasikia vita inawaka moto, sababu siku zinapita inaonekana bamingi balikimbiaka, sababu kuko siku moya yenyewe bamingi aba bakomando ya Nangaa balikimbiaka à peu près 35 soda bakenda kujiripoti kubazalendo. Sasa ilikuwa ni shida, donc baliona kama peut-être bale bataweza, njo bameongeza renfort ingine kubwa, baone kama bataweza, paske Minembwe, donc Mulenge na ile maeneo yote, ile maeneo kubwa kubwa yote yenyewe aba rebelles baliikalia siku mingi, donc ilikuwa ngome kubwa yenyewe ilikuwa na saidia kupanga mipango ya vita na kuua bakongomani busiku na mchana, yote ilishashikwa kwa sasa mikono ya FRDC. Na ukiangalia pia kuko information moya inasemekana kama Rwanda ilituma ndege yake ya kijeshi, donc avion de guerre, ilienda ikatupa mabombe kule côté ya Minembwe kule, kama côté gani kule, mais banasema kama FRDC iko nafuatilia, donc hatuyakuwa na information ya mzuri sana juu ya ile affaire. Peut-être kumasaa ama minute yenye kona kuya tutakuwa na éclaircissement juu ya ile affaire yenyewe. Banasema kama kuko avion de guerre ya Rwanda ilienda piga kule. Njo mara ya kwanza kusikia kama Rwanda nayo inakuwa na avion de guerre, juu hatuyawahi kuiona na hayawahi kuwa. Peut-être bamepata hii masiku na iwa bamepiller minerais miaka ya kutosha, donc bangekuwa hata na akili, peut-être bangekuwa déjà na matériel militaire ya nguvu yenye ko sophistiqué hii miaka yote, lakini ukiangalia minerais mingi yenye imekuwa naenda imekuwa tunatajirisha kiongozi wabo na wale wengine tu wakuwa natajirika. Donc ni système tu ya pillage tu ya kutajirisha nombre moa hivi, donc ka groupe kamoa hivi kabauaji. Basi avion ya Rwanda ya kijeshi ilienda fanya tour côté ya Minembwe. Donc ile kupoteza Minembwe Mulenge imebaluma sana, bameona kama vraiment bamepoteza kitu kikubwa sana mu maisha yabo. Donc bo balikuwa nataka bale barebelles baendelee kuwa pale, baendelee kusemer terreur kwa ile eneo na kuua bakongomani kila siku. Na renfort mingi hii yenyewe inaenda banaenda kuidéposer Sange ni juu iende ione kama itafukuza FRDC, bazalendo bashashikilia ile partie kabambi au plateau de Fizi kule na Uvira. Donc njo objectif. Donc wakati yoyote hapa tutasikia vita inaanza ngambo ya Sange. Basi vita inaendelea, donc Rwanda inatuma basoda ba mingi balikuwa déposés Sange. Utajua kama siku zinapita déjà balishapata mafosses communes kwenye Barwande wakati balikuwa Uvira, balikuwa biko naua bajeunes mingi balikufa na waza ku information même droit de l'homme ya Geneve ilipubliaka ile mambo, baliua batu ba mingi sana. Sasa hivi enquête imeanza kufanyika, mafosses communes yenye balikuwa biko natupa amo batu ba mingi sana, wengine balikuwa nazikiwa bazima, imepatikana.
Acha nikuonesha ka video kamoya uone jinsi Banyarwanda bako na colère ya mtu mwenyewe anaitwa Muzalendo. Huku biko na jitapa kama bo biko na nguvu sana. Huku abatai kusikia Muzalendo. Muzalendo ni civil, ni patriote, mtoto wa nchi mwenyewe anasimama anasema trop c'est trop, quand c'est trop c'est mauvais. Lakini sasa jeshi mzima ya nchi ya Rwanda, aba basivile batoto ya Kongo, basivile batoto ya Nord Kivu, Sud Kivu, Manyema, Ituri, wapi, jeshi ya Rwanda inabashinda, biko napigwa kila siku, wanarudia kwa Rwanda mauti, lakini bado wakingali na jinari kusema oh, tapiga tapiga. Sikiliza haka video sikie comedy.
Ngoja niwaambie, mimi sichagui watu. Mimi sichagui watu. Siwezi kusema kwamba hao watu waende hapa, sijui Watusi, Wahutu, sijui watu wa Kivu Kaskazini au Kivu Kusini, Mashariki, Magharibi, hamna shida. Lakini mimi nikawaambia haya, msifikiri kwamba nawadanganya. Nyinyi mtafikiria kwamba nasema nyinyi Wakongomani wa Kivu, mtatule hao ambao mnajiita wazalendo sijui sisi hatuwataki, mtapigwa, mtapigwa na mtataka, mtasikiliza, mtasikia. Kwa sababu mkishapigwa, mkishalainika ni kama watoto, mtaambiwa hii ni nchi yenu, tuishi salama, tupatie usalama na nyinyi tuwapatie usalama. Full stop. Lakini sisi hata komanya watawapiga na mtashindwa. Hamjawahi kuona. Tumia hii akili. Hamtutaki na sisi hatuwataki. Mnafikiri mna nini? Eh? Unasikia Kongo inasema mimi ni maskini. Mko maskini, mnachezea katika umaskini. Lakini tukiishi vizuri pamoja, sisi wote tutaishi kwa amani. Na tukiwa kwa amani, hamtaendelea kuwa maskini, mtaweza kufanya business yenu. Lakini mpaka muda huu mko na Interahamwe, mnazipenda. Sisi hamtutaki, lakini mnapenda Interahamwe. Zije tutawatwanga, tutawapiga. Hayo madroni mtaleta, mtapigwa, mpaka mtasikia kizunguzungu kitawashika, mtasikia. Hatutawaomba, lakini sisi tuna roho nzuri, tunasema tuishi pamoja, sisi wote tuishi vizuri, tuishi kwa amani. Lakini mkikataa, mtapigwa, wazungu wakija watapigwa na mtasikia. Ngoja kidogo, siku ziwaonyeshe. Mnaua mtu mmoja, sijui kama mnafurahi, mtapigwa na wazungu watapigwa. Hiyo milima itakuwa, ninyi mtakuwa nani, ni kama nani wanahitaji kwa lugha ya Kiswahili, mbolea. Mtakuwa mbolea za udongo wenu, kwa sababu hamsikii, kichwa chenu kimejaa maji. Hamna mtu anataka udongo wenu hata kitu. Lakini msiposikia mtapigwa na mtashindwa, hamjui kupigana. Sawa, asante sana.
Vraiment akababa kanifurahisha sana. Unaona ile colère contre bazalendo, donc unaona we mwenyewe mutapigwa, mutapigwa. Sasa biko nachunga nini kupiga? Njo question yenye mimi najiuliza. Mutapigwa, mutapigwa, oh mutapigwa, mutapigwa, anatukana, anaongea binya, anaongea. Mbo hii miaka yote biko nachunga nini kupiga? Unaona kama mtu aisha kupiga unashindwa, njo vile unaanzaka kuchanganikiwa, unaanza kuongea ongea binyuko naongea, donc au contrôler tena. Banyarwanda hisi ni kuchanganikiwa. Juu sababu mtu mwenyewe hachanganikiwa hazi kuongea sasa hivi siaka papaka kwa naongea. Donc unaona tu mwenyewe baba amechanganikiwa. Donc système wazalendo inawakosesha busingizi Banyarwanda bote. Unajua vendredi ya semaine yenyewe napita, vita ilianzaka muzalendo mwa mwenye alilumiaka kuvita yenyewe balikuwa balimuletaka Kavumu ende atunziwe. Mutu mgonjwa, lakini kikosi kizima kia Rwanda kilikuwa kule Kavumu kilisikia muzalendo moya, musaliti moya alienda kubambia kama muzalendo banamulete kwa hospitali. Kikosi kizima kikakwea kufata mtu mgonjwa mwenyewe mgulu ilishavunjika na lisasi, njo balikuya kumkamata na bakaanza kujitapa, bakatangaza kuma réseaux sociaux kama tunaua wazalendo, turabaicha bazalendo chane kabisa. Imagine kikosi kizima kilenda kufata mtu mwenyewe moya, mtu moya mwenyewe alivunjika mgulu alikuwa ndani ya hospitali, mtu moya. Selewe ndani ya akili yako, Unawaza nini? Eske mutu mwenyewe hana nguvu, munaweza kumwendea kikosi kizima? Si balipasha kutuma ataka soda kamwa akende kamutafute. Déjà baliona kama huyu moya huyu anaweza kutuletea shida, na njo maana muliona sasa simba za milimani ama kombo baliingia pale na vikosi vyao wakabapiga pale munini mukavumba, wakabasambaratisha mbaya, bakakimbia kimbia, balikia rudia peut-être ni nyuma. Unajua ni vitu hivi vinashangaza sana. Mo bazalendo ni bapatriote benye biko na tetea, benye bamesimama juu ya nchi yabo ya Kongo, habaende Rwanda, habaende fasi ingine kama Burundi kama wapi. Lakini mimi niko nashangaa Banyarwanda banachanganikiwa sana na vitu vyenye habiko vya nchi yabo. Hii ni nini njo vraiment yenye ko naendelea? Banachanganikiwa sana, donc habapende. Sasa utakatala vitu vya nchi ingine yenye haiko nchi yako. Nyie mubakie kule Rwanda na aba bazalendo babakie ndani ya Kongo, bafanye kazi yabo. Bo biko nafanya ni bapatriote, biko na défendre nchi yabo ya Kongo. Sijue ba étranger bitu gani nye inabakwaza, bitu yenye kwa napita ku nchi ingine, nyie muko bato ya nchi ingine. Sasa kila batu biko na système yenye banafanya ndani ya nchi yabo. Bo kama nyie ni Banyarwanda, kwa nini musibakie tu kule kwenu mufanye bienu? C'est vrai tuko bandugu, tuko ba Africain, lakini nye roho yenu mbaya njo inaanza kubangaisha. Hamuna tena amani, hamuna amani, mnafukuziwa fasi yote juu ya roho mbaya. Kongo kuko mamilioni na mamilioni ya bageni na biko natoka mbali kuma nchi yabo, banaingia Kongo, bamekuwa bakongole na bamejiretrouver kimaisha. Hakuna hata siku moya affaire ya ubaguzi ilionekana na haiyawahi kuonekana, sababu Kongo ko baafrika ya Afrika yote, ba Sénégalais, ba Camerounais, Afrika yote biko Kongo. Iko tu nyie Banyarwanda tunjo munakuwa muko nalalamika jua nini? Ma objectif yenu iko mbaya, mulisha uwa bakongomani ba mingi sana, lakini bado muko natafuta kujinawisha. Ukifika mbele ya batu mnaanza kutafuta kujionesha kama nyie ni bazuri. Hakuna, kila mtu, kila Africain alishajua nyie Banyarwanda Batusi mweni batu gani. Unajua nature ya umbwa ni kula mavi, na imbwa hata kama inakuwa kiana ye na inakuwa gentil ye mbele ya batu, nature yake ni kula mavi. Wakati wowote utamuona anaacha bose yake anaenda kuwese kwenda kutafuta mavi yenye atakula. Sasa na mtu wa roho mubaya, mtu muuaji, hata kama utakuwa mpole mbele ya batu, batu bakisha kujua kama huyu ni nyoka, vraiment réputation yako itakuwa déjà ilishaharibika. Donc ingelikuwa heri kuacha hii esprit, kuacha hii roho mbaya, kutumikia Mungu, donc kutia roho ya Mungu ndani yenu, ile itaweza kubasaidia pia kuliko kuwa naua batu busiku na mchana, kisha munafika kwingine munaanza kuongea ongea saba takatifu. Convoi ya AFC M23 ilipigwa na drone mutronçon ya Mushaki vers Rubaya. Image inaanza kutembea, mafoto na mavideo gisi drone ya FRDC ilipiga convoi ya AFC M23, manake barebelles benye biko naenda kurenforcer Rubaya, lakini mwile tronçon ya Mushaki Rubaya balipigwa na drone ya FRDC. Donc ile convoi ya magari ya wasoda benye balikuwa biko naenda comme renfort Rubaya balipigwa mwile tronçon ya Rubaya Mushaki, na magari zimoya zililungula na watu yao bamwa balipoteza maisha mwa ile frappe yenye balipata pale. Gari mingi ya kijeshi ya barebelles ililungula na ba jeshi yabo ba mingi balikufia ndani, lakini sasa mpaka sasa drone ilibapika ikabalunguzia magari na vifaa vyao vya kivita venye balikuwa naenda kurenforcer Rubaya. Mpaka sasa biko najiuliza bajue drone ilitokea wapi, sababu ilikuwa surprise moya kabambi, donc abakuwa najiattendre, lakini walishangala tu moto imebawakia munjia na gari nyingi. Angalia mwenyewe ile foto unaona pale gisi ilikuwa ni majanga, donc manake balikutana njo na kihama, gari nyingi sana za barebelles zililungula na basoda ba mingi balipoteza maisha. Na watu wenye biko Mushaki banasema ndani ya ile convoi mulikuwa viongozi ba mingi ba jeshi ya Rwanda wenye balienda, donc ba expert ya vita selon gisi bo peke biko najiita seba shaka ba expert ya vita benye balikuwa mwazile magari, na unaona ni majeep, donc hizi ni majeep, lakini kuko pia magari kubwa kubwa yenye ilikuwa na baya basoda ba mingi bakwenda kupigana vita kule. Lakini pia bazalendo na M23 RDF bako napigana mu groupement ya Bwabo, donc groupement Bwabo kule pia kuko vita, donc unaona maeneo ya mingi sana kuko vita, banapigana kumwingine yenye banaita Mashaki. Donc bazalendo banatoka mu groupement Bwabo kwenye balikuwa biko napigana, donc biko naenda bana progresser vers Mashaki mu groupement Nyamaboko premier. Lakini pia Lukolelo napatikana mu groupement Osso Banyungu. Donc vita kali inaendelea kule kati ya wazalendo na M23 RDF. Donc na hii yote imekuwa ni Le 28 février 2026 samedi. Na hii ni bazalendo njo balilancer maattaques, donc maattaques ya nguvu yenye biko natafuta baprogresser na kufukuza M23 RDF mwa ile maeneo yabo yote yenyewe nasikia pale. Utajua kama ava bazalendo baende kubaattaquer na kubaondoa mwa ile maeneo kwenyewe bameanza kubaondoa, ni M23 RDF njo ilianza maattaques, donc ilianza kuattaquer bazalendo. Sasa colère ile ya bazalendo njo imefanya vita inaendelea mpaka bazalendo wanaanza kuprogresser mbele na kurepousser M23 kubatosha mwa ile malocalités zenyewe unasikia pale na magroupements. Lakini pia utakumbuka kama drone ilipiga position ya M23 kwenye walikuwa wanafanya meeting Nyabiondo, donc mu quartier mwa pale ilibapiga, ilikuwa na ma 19, lakini pia journée ya le 27 ilikuwa vendredi, M23 RDF bazalendo balitwangana sana fasi kwenye banaita Kinyumba. Kinyumba yote inapatikana mu territoire ya Masisi, donc territoire ya Masisi presque maeneo ya mingi kuko vita. Position moya ya M23 RDF imelunguziwa, donc bameincendier, bazalendo bameincendier kumungine yenye banaita Buguri. Pale Buguri ni mwingine yenye iko karibu na Rubaya. Sasa position moya kubwa sana ya ba RDF M23 imekuwa incendiée na bazalendo. Buguri pia inapatikana karibu ya Rushebere, benye banajua ile njia, donc banaelewa wakati banasikia. Na hii ni information yenye natoka kuma site information yenye iko fiable kabisa, kama bazalendo bali encercler position moya aba RDF M23 bakaincendier na basoda na vitu yote yenye ilikuwa pale, donc bali saccager yote, hakuna kitu yenye ilibakia. Basi vita kali inaendelea Masisi yote, donc Masisi yote moto bado uko na waka. Utakumbuka sasa ni à peu près siku 10, 11 depuis vita ilianziaka mu secteur ya Katoi, ba RDF M23 balipigwa pale na bote ile groupe yote nye ilienda kufanya débordement pale mu secteur ya Katoi, bamoya balipoteza maisha na bengine balishikwa sasa hivi biko kule Walikale ku FRDC. Na utakumbuka hii vita ilianzia kule mu secteur ya Katoi ikakuya na shuka pole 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 mpaka gisi hii janga kubwa, donc kihama kilenda shuka pale Rubaya, na mpaka sasa hivi moto inaendelea, manake territoire ya Masisi inawaka moto kila axe kwenye aba Barwande banapatikana barebelles, moto bado uko nawaka, bazalendo hawabaachia hata pumuzi, donc bako wanapigana. Lakini pia msisababu kama planification ya ba rebelles banaanza panga kupiga njia ya Butembo baende donc Lubero kama Beni nini vile biko nasema batenda kama mpaka Kisangani selo abo gisi bako napanga atujue. Basoda ba mingi pia baliingia balienda kubadéposer mu niveau ya Sange, donc nabo banata kufungula njia ya Uvira na kupanda mu haut plateau fasi yote kwenye selo abo biko nasema bientôt batakuwa Kinshasa, donc wanatenda kulibérer nchi bakombozi. Basi malgré renfort mingi iko natoka Rwanda kuingia ndani ya Kongo kwenda kupiganisha nchi ya Kongo na bananchi kuua population ya Kongo, pia bazalendo na batu bote bamesimama, banasema hatutafunga tena mikono, kama nchi ya Kongo ni yetu, tutaendelea kupigana hadi tugomboe nchi mikono ya banyanganyi, mikono ya bauaji, mikono ya bamwangadamu, mikono ya barebelles wenyewe bamekuwa anafanya rébellion ndani ya Kongo. Ça fait 31 ans biko na massacre à peu près 35 millions de Congolais. Ba innocents banapoteza maisha mbituruturu juu ya tamaa na bwizi ya minerais ya Rwanda. Lakini pia kuko information moya hivi ya intox, unaya kama bakongole banapenda habari za bongo sana, na njo maana Barwande balisha bazoea, sababu hamkwake honnête, munapenda habari ya bongo kuliko ukweli. Mkongole omwe ye aikale fasi kwenye bako naongea bongo sana kuliko kwenda kuikala fasi kwenye biko naongea kweli. Angalia aka ka video, kila mkongomani alionaka aka video, cheki.
Batu wanasema ulikufa.
Ah, ah, si mie huyu. Ndakufa, tuko.
Hmm? Sio wanasema ulikufa, habari itembea dunia mzima oh.
Bado tutatumikia nchi, tuko na nguvu ya kutumikia nchi ya komboa batu.
Colonel Willy Ngoma alikufa. Ndio nikasema mie peke nikuye nihakikishe kama Colonel Willy Ngoma iko en vie.
Niko hai, niko hai.
Uko en vie, haukulumia hata.
Sasa najiuliza banduku, ka video njo aka ni kongomani gani mwenye hakonaka aka ka video? Na waza ni mu 2025 hivi, ni nani mwenye hakukaonaka? Banduku bakongole, mukwe muna verifiaka bitu avant mubipartage, musikuwa na partage. Unaona ki video ni kia zamani, leo unakileta asema njo oh, unataka kuitikisha batu muko aye. Acha nikuoneshe date yenyewe Ali Musagara alipubliaga ka video.
Nawaza unaona kama ni kitu ya le 23 janvier 2025. Nafikiria hakuna tena mtu mwenyewe ataongea bongo. Donc il faut kuwa na verifiaka information. Usione video unaiona tu mara moja, unaona tumia bengine na unaanza kubaitikisha juu ya nini? Kuwa na verifie bitu vya kupartager. Donc il faut kuwa naangalia bongo na kweli. Unajua hizi habari za bongo hizi njoo yenye inatuma Rwanda inabazoea bakongomani paske banayo muna panikiaka.